Nimekwambia ukimwi itafanya nini? Itaponywa. Maana itafanya nini? Iko, lakini itafanya nini? Yesu atakuponya mpaka abadilishe damu yako akupe damu mpya. Yesu ni wa ajabu kuanzia dakika hii. Amen. Hallelujah. Na shida yako itaisha. Shida hiyo unaona kama ni kubwa kwako, leo ni ndogo kabisa.
Sauti itasikika, na mbingu itanyamaza. Ainukaye kwa huruma na upole, heri mimi nife mwanadamu aokolewe. Sauti itasikika, na mbingu itanyamaza. Akainukaye kwa huruma na upole, heri mimi nife mwanadamu aokolewe. Sauti itasikika, na mbingu ikanyamaza. Akainukaye kwa huruma na upole, heri mimi nife mwanadamu aokolewe.
Kama si wewe Yesu, mimi ningekuwaje? Majaribu ya dunia, kweli ningekuwaje? Matatizo ni mengi, mimi ningekuwaje? Majaribu ya dunia, kweli ningekuwaje? Matatizo ni mengi, mimi ningekuwaje? Kweli ningekuwaje? Ningekuwaje? Kama si wewe na mimi kweli ningekuwaje? Kama si wewe huduma ningekuwaje? Kama si wewe na mimi kweli ningekuwaje? Kama si wewe na mimi kweli ningekuwaje? Kama si wewe na mimi kweli ningekuwaje? Kama si wewe Yesu ningekuwaje? Majaribu ya dunia, kweli ningekuwaje? Matatizo ni mengi, mimi ningekuwaje? Majirani wangenicheka, mimi ningekuwaje? Matatizo ya dunia, kweli ningekuwaje? Mengi, mimi ningekuwaje? Majaribu yangenisonga, ningekuwaje? Matatizo ya dunia, mimi ningekuwaje? Majaribu yangenishinda, kweli ningekuwaje? Majaribu ya dunia, kweli ningekuwaje? Kweli ningekuwaje? Majaribu ni mengi,
Waisraeli walishangaa,
Kumkemea Haruni wakisema,
Musa wako ametudanganya.
Kutoa nchi ya Misri.
Sasa mwenyewe amefariki.
Mwenyewe amebariki. Waisraeli walipotea, Waisraeli walipotea, Bwana hawakukumbuka ishara zote Bwana Mungu alifanya. Waisraeli walipotea, Waisraeli walipotea,
Baba, kwa neema yako. Utendakazi wangu ninajua kwa neema yako. Kwa neema yako Baba, kwa neema yako. Utendakazi wangu ninajua kwa neema yako. Kwa neema yako Baba, kwa neema yako. Utendakazi wangu ninajua kwa neema yako. Kwa neema yako Baba, kwa neema yako. Watoto wangu wote ninajua kwa neema yako. Kwa neema yako Baba, kwa neema yako. Maisha yangu yote ninajua kwa neema yako. Kwa neema yako Baba, kwa neema yako. Ninajua kwa neema yako. Kwa neema yako Baba, kwa neema yako. Ninajua kwa neema yako. Kwa neema yako Baba, kwa neema yako. Watoto wangu wote ninajua kwa neema yako. Kwa neema yako Baba, kwa neema yako. Utendakazi wangu ninajua kwa neema yako. Kwa neema yako Baba, kwa neema yako. Utendakazi wangu ninajua kwa neema yako. Kwa neema yako.
Tibu moyo wangu, tibu maisha yangu we. Oh, wewe ni tabibu wangu, tibu moyo wangu, wewe ni tabibu wangu, tibu maisha yangu we. Oh, peke yangu siwezi Bwana, wewe Baba unaweza. Tibu moyo wangu, tibu maisha yangu we. Tibu moyo wangu, wewe ni tabibu wangu, tibu maisha yangu. Oh, wewe ni tabibu wangu, tibu moyo wangu, wewe ni tabibu wangu, tibu maisha yangu we. Oh, wewe ni tabibu wangu. Oh, peke yangu siwezi Bwana, wewe Baba unaweza. Tibu moyo wangu, tibu maisha yangu we. Oh, wewe ni tabibu wangu, tibu moyo wangu, wewe ni tabibu wangu, tibu maisha yangu we. Oh, peke yangu siwezi Bwana, wewe Baba unaweza. Tibu moyo wangu, tibu maisha yangu we. Oh, wewe ni tabibu wangu, tibu maisha yangu. Tena mbele yenu Namulungu Youth Choir tayari kwa nyimbo mbili tena, mtabarikiwa.
Peke yangu sitaweza, safari ndefu ya shida. Peke yangu sitaweza kufika Yerusalemu. Nipe nguvu za kushinda majaribu ya dunia. Moyo wangu wasumbuka, nahodha wa roho yangu. Nipe nguvu za kushinda majaribu ya dunia. Moyo wangu wasumbuka, nahodha wa roho yangu, nahodha Shetani yu kando yangu, aniweka hatarini, nafungua moyo wangu, kuponya roho yangu. Shetani yu kando yangu, aniweka hatarini, nafungua moyo wangu, kuponya roho yangu. Nipe nguvu za kushinda majaribu ya dunia, moyo wangu wasumbuka, nahodha wa roho yangu. Nipe nguvu za kushinda majaribu ya dunia, moyo wangu wasumbuka, nahodha wa roho yangu, oh, nahodha wa roho yangu, oh, nahodha wa roho yangu. Watu wengi duniani wameacha Mungu wao, mateso yawazingira maisha yao milele. Watu wengi duniani wameacha Mungu wao, mateso imewazingira maisha yao milele. Nipe nguvu za kushinda majaribu ya dunia, moyo wangu wasumbuka, nahodha wa roho yangu. Nipe nguvu za
Msiwe na hofu, mwiteni Yesu Mwokozi wenu, naye ataweza kuwaokoa. Ndugu na dada, ninawahimiza, shida zikija msiwe na hofu, mwiteni Yesu Mwokozi wenu, naye ataweza kuwaokoa. Kama ni nguvu ni zangu mimi, singelifika hapa nimefika, si nguvu wala uwezo wangu, ndipo nasema ameniwezesha. Nguvu ni zangu mimi, singelifika hapa nimefika, si nguvu wala uwezo wangu, ndipo nasema ameniwezesha. Kama ni nguvu ni zangu mimi, singelifika hapa nimefika, si nguvu wala uwezo wangu, ndipo nasema ameniwezesha. Uko wazi mbele zako, nalo jambo nahitaji Bwana Yesu
Oh, moyo wangu uko wazi mbele zako, nalo jambo nahitaji Bwana Yesu nitendee.
Uko wazi mbele zako, nalo jambo nahitaji Bwana Yesu
Oh, moyo wangu uko wazi mbele zako, nalo jambo nahitaji Bwana Yesu nitendee.
Uko wazi mbele zako, nalo jambo nahitaji Bwana Yesu
Oh, moyo wangu uko wazi mbele zako, nalo jambo nahitaji Bwana Yesu nitendee.
Jambo nahitaji Bwana Yesu
Oh, moyo wangu uko wazi mbele zako, nalo jambo nahitaji Bwana Yesu nitendee.
Inua Yesu, Inua Yesu, ni wa neema. Inua, inua Baba.
Pokea ujumbe wa Bwana kupitia katika nafasi yake. Uishi kama mwana wa Mungu, sababu Mungu wetu anatuwezesha. Asifiwe. Haleluya! Haleluya! Nataka nishukuru Bwana kwa sababu ya sehemu ambayo imepita, sehemu nzuri ambayo ilikuwa inaandika uwepo wa Bwana. Maana uwepo wa Bwana unaposhuka ni ishara kwamba Bwana yu pamoja nasi. Sema amen. Yeye anaposhuka ameshuka kwa ajili yako. Haijalishi kwamba nafasi yako ni ipi, haijalishi kwamba hali yako ni gani. Bwana anaenda kushuka leo hii, akutane na maisha yako, usisalie jinsi ulivyo, ayabadilishe maisha yako, uitwe mbarikiwa. Sema amen. Ilikuwa nafasi kama hii kati ambapo alikumbana na mwanamke Msamaria kisimani, kamwambia mambo yake yote, akausalimisha mtungi wake, kaingia kijijini kwa sababu amebadilika, kahubiri injili ya toba kwa watu, naye maisha yake hakusalia hivyo. Sema amen. Ile kiu ambayo alikuwa nayo iliisha. Haijalishi kwamba ni kiu gani ambayo unayo ndani ya maisha yako. Bwana anapoenda kuinuka, pitia kwa mtumishi wake aliachilia neno, maisha yako itabadilika, haitasalia vile. Sema amen. Haleluya. Baba, nakupa nafasi kana moyo wako polepole. Mwisho Bwana anapoinuka, Bwana akiachilia ujumbe ndani yako, huo ujumbe usikupite, ukubariki. Hivyo Bwana anapobariki mtu, yeye asikupite, akukumbuke nawe pia upokee baraka zako. Sema amen.
Nawaombea kwa Mungu Baba Mwenyezi Muumba awasamehe, awabariki ili waweze kuokolewa. Imeng'oa nanga ulimwengu wa mateso, Bwana tushindie kwenye mwamba wa uzima, tujenge maisha tusipigwe na upepo, tukatingizika meli yetu ya wokovu imeng'oa.
Neno ambalo kwa Mkristo mcha Mungu mzuri huishi katika neno. Kwa neno unabarikiwa, kwa neno unafunguliwa. Asifiwe Yesu. Mpe Mungu nafasi, alipokuita anakujua, alipokuita ye anaweza. Kwa hayo tu mtumishi, karibu tupee neno unaposikiza.
Bwana asifiwe. Haleluya. Najua Yesu ni mtu tofauti kidogo leo, ni mtu wa kutenda mambo makubwa. Amen. Kitabu chetu ni Luka Mtakatifu mlango wa 5. Luka Mtakatifu mlango wa 5. Nataka umsikize Yesu anapozunguka. Amen. Nataka nione maisha yako imebadilishwa. Nataka nikwambie Yesu anabadilisha. Amen. Anaposema wewe utaishi, utaishi maisha mazuri. Amen. Geoffrey amesema ni sizeeki. Lakini miaka yenye Mungu alinipa ndio ngumu. Aliniambia nitaishi duniani miaka 58. Miaka 158. Anapofanya kazi yake. Nataka nikwambie wakati huu kitu kinaitwa ukimwi sitaki kuiongelea. Ukikuja nayo na utapona. Haleluya. Sitaki kuongelea maneno ya ukimwi leo hii. Yesu ataenda kubomoa na kuponya wewe.
Tasoma. Ikawa makutano alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti, akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao.
Yes. Yaani Yesu akaenda katika bahari, akapata vyombo vizuri, vyombo viwili vimekaa pale, hakuna mtu. Akapata wenye vyombo wanatengeneza nini? Nyavu zao.
Nyavu zao.
Amen. Nyavu walikuwa wanataka kupata kitoweo. Nataka nikwambie leo Yesu alikuwa amemwangalia, anataka kuona ni nini kiko pale. Amen.
Amen.
Zimesimama hapo na sina mtu, lakini wale wanatengeneza nyavu zao.
Akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simoni, akamtaka kipeleke mbali kidogo na pwani, akaketi akawafundisha makutano ali chomboni.
Yaani akaambia Simoni, naingia chombo chako. Nisonga hapo nikaanza kufundisha kwanza. Yesu akaanza kufundisha. Amen.
Amen.
Ninakwambia wakati huu ukimwi siwezi kusema ati mtu atakufa ukimwi. Amen.
Amen.
Hiyo tutamalizana nayo. Haleluya. Nataka nikwambie presha na sukari tutamalizana nayo. Haleluya. Yesu yuko kwa kumaliza hiyo. Haleluya.
Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mkavue samaki.
Yesu akamwambia Simoni, tuende baharini, tuende tuvue samaki. Akamwambia twende, lakini nataka nikwambie Simon hakukubali saa hiyo. Amen. Alimwambia Bwana, tulifanya siku wote kucha hatujapata kitu
Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi kuchosha usiku kucha, tusipate kitu, lakini kwa neno lako shusha nyavu.
tu. Amen.
Amen.
Pigie Yesu makofi makubwa. Kwa neno lako tu tutashusha nyavu. Amen. Yaani unapomwamini Yesu, nataka nikwambie kwa neno lake tu utafunguliwa. Haleluya.
Haleluya.
Mali waliokufunga kwa mganga, mwambie leo ninafunguliwa. Aliyokuweka kwa nyoka, nyoka itaondoka leo hii. Aliyokuweka kwa wachawi, wachawi watapondwa vichwa leo. Aliyokuweka kwa ibilisi, ibilisi atakuacha. Haleluya.
Zao zikaanza kukatika.
Yaani kumini tu neno tu lisato ntara ingilore. Pa! Yaani walishusha nyavu, walipata samaki wengi sana, hata nyavu zikaanza kukatika. Haleluya. Kwa ajili ya neno tu, kwa neno lako tu tutafanya. Amen.
Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili, waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama.
Akaita wale majirani, kujeni chombo kimejaa. Iteni majirani. Amen.
Amen.
Chombo kimejaa. Nyavu zimeanza kukatika.
Haleluya.
Jirani walipokuja tena, Yesu alijaza ile chombo. Nataka nikwambie kile waliokufunga hautafunguliwa leo, utajazwa leo hii. Hata mtu kama amechukua baraka yako leo inaenda kufunguliwa. Haleluya.
Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, Ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana.
Petro akamwambia Yesu, ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi. Alianza kutubu sahihi. Maandiko yanasema alianza kutubu ni yeye ni mwenye dhambi.
Amen.
Hatujui alikuwa amefanya dhambi gani. Hatujui Yesu alikuwa, yani alikuwa wewe Petro aliona Yesu kama nani? Aliona kama mfalme wa amani, na akajua huyu kama nimepata samaki sikupata kitoweo. Hiyo ilikuwa ajabu. Tulikaa baharini siku nyingi, baraka zako zilikataliwa, hati hutazaa mtoto. Leo hii mtoto wako atashuka na ataingia ndani yako. Haleluya! Wamekufungia kazi usipate, leo hii Bwana wa kazi atashuka, ataingia ndani yako.
Maana alishikwa.
Lazima akushangae. Maandiko yanasema alishikwa na ushangao. Ili alishangaa kwa nini amepata hii. Nataka nikwambie, Yesu akikuponya utashangaa. Tuna magonjwa sugu ndani yako, Yesu ataiponya, utashangaa. Mauti waliokuwekea utakufa, itabadilishwa, irudishiwe mwenyewe. Yule aliyokutega utakufa, yeye atabeba msalaba wake mwenyewe.
Na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo walikuwa washiriki wa Simoni. Yesu akawaambia Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu.
Usiogope sasa samaki, Yesu akabadilisha. Utakuwa ukifua nini? Haleluya.
Haleluya.
Amekutoa kwa samaki kwa kitoweo, sasa utaenda kuvua watu.
Amen.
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 Utafua watu kuwaleta kanisani. Utafua watu kuwaleta kwa utukufu wa Mungu. Utafua watu kwa ajili ya kufunguliwa. Nataka nikwambie, jisikie utafunguliwa. Haleluya.
Amen.
Shida yako iliyokwama itafunguliwa leo hii. Kama walikataa tu, wewe utapokea. Kwa jina la Yesu leo nataka upokee ndio ujue.
Hata walipokwisha kuvielekeza pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata.
Samaki zilikuwa zimewatosa na pesa, wakawacha vyote. Yesu akupea vitu, wacha vyote umfuate.
Amen.
Tuna watu wanapewa vitu hawamfuati. Amen.
Amen.
Maandiko inasema waliwacha vyote, hata nyavu waliwacha, wakamfuata Yesu. Haleluya.
Haleluya.
Walienda na moja.
Waliwacha vyote.
Ni vibaya kwenda kwa kanisani na umebeba nyavu hizo, kwa maana wale waliwacha.
Akamkataza akimwambia mtu, ila nenda ukajionyeshe kwa kuhani, ukatoe kwa ajili ya kutakasika kwako, kama Musa alivyokuamuru, iwe ushuhuda kwao.
Yeye nawaambia makuhani, nimekuja ile Musa aliyosema nitaleta ng'ombe 10 kanisani, alileta kanisani. Maandiko zinasema hivi.
Amen. Amen.
Ujionyeshe na utoe kile Musa alikuwa ameweka, tulikuwa sheria. Amen.
Amen.
Nataka nikwambie leo hii tuna kitu kimekufunga, hausongi, hausongi pale, hausongi, kile unafanya kiko tu vita. Vita. Nataka nikwambie Yesu atamaliza. Yesu anaenda kumaliza. Haleluya. Na yule anayekupiga vita atabeba mzigo wake mwenyewe. Yule amekukatalia utatoka kwake katikati yake. Yesu atawachilia familia yako na baraka zote utaziona.
Akamkataza asimwambie mtu, lakini habari zake zikazidi kuenea, wakakutanika makutano mengi wamsikilize na kuponywa magonjwa yao.
Yaani Yesu akamwambia usimwambie mtu, kwa maana amekuwa anajua kazi inamchokesha. Kazi imefanya nini? Akasema usiambie watu, watakuwa wengi. Maandiko inasema alienda akaendea akaambia watu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Akaambia nini?
What?
Wewe umeambia mtu. Haleluya. Nataka nikwambie Yesu atatenda kitu tofauti yetu. Yaani lazima watu watafunguliwa hata kama umefungwa wapi. Kama walikuweka kwa nyoka itachinjwa. Kama walikuweka kwa mkusekobe itapasuka. Kuweka kwa mrukengo utachinja. Wakiweka kwa filima hicho Yesu atapasua. Ibilisi akikushika mateka watakutolea kutoka hapo. Haleluya.
Lakini yeye alikuwa akichipua, akaenda mahali pasipokuwa na watu akaomba. Ikawa siku zile mmojawapo alikuwa akifundisha na Mafarisayo na waalimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu, na uwezo wa Bwana ulikuwapo upate kuwaponya.
Waandishi na Mafarisayo walikuwa wamekaa pale. Ndio unapoona neno la Mungu likiendelea, lazima tuwe na waandishi na Mafarisayo. Wale watu wa kuangalia unaenda wapi. Hao wanakuchunguza wewe ni nani. Hao waandishi walikuweko. Nataka nikwambie leo hii, ambie jirani shida yangu itakwisha.
Haleluya. Kile kinafanya nakwambia ndugu yangu, imefika kiwango lazima ufunguliwe. Ule amekukatalia lazima abebe mzigo yake. Kama alikufunga kwa kitu, watoto wake ndio wafungwe. Lakini wewe ubaki huru na watoto wako wote. Aliyo na majini itamrudia kumchinja mwenyewe. Aliyo na nyoka itamuuma mwenyewe. Itamuuma mwenyewe. Amen. Aliyo na nyoka atauma mwenyewe. Akona mapepo itamtoka mwenyewe. Aliyo ibilisi, ibilisi atapiga yeye. Nyundo itatokea, Bwana atatwanga yeye. Mali ya maisha yako, mauti aliyokuwekea sanduku itapasuliwa. Itapasuliwa kwa jina la Yesu.
Na tazama, mtu walipanda juu ya dari, wakampisha katika matofali ya juu, wakamshusha yeye na kitanda chake katikati ya mbele ya Yesu.
Tulikuwa na mtu aliyopooza katika matandiko. Biblia inasema alikuwa amelala pale, wakambeba watu wanne kwenda kwa mlango, walipata mlango umejaa. Wale wajamaa kwa imani wakapasua juu ya dari juu, wakashukisha mtu kwa Yesu. Leo hata kama umefungwa wapi, watapasua juu ya dari, utapona Yesu. Yesu atakuokoa. Yesu atakuponya. Atabomoa dari hiyo. Haleluya! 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 Yeah! Yeah! Toboa dari. Vile alitoboa dari, ambia jirani dari.
Damu.
Kama imani ilikuwa imetoshuka, amekaa pale. Watu wa imani wanabomoa dari, wanashukisha wale wa ukoma. Ule mtu alikuwa anakaa matandiko miaka mingi, Biblia inasema alisimama. Magonjwa iliyokuweka chini miaka nyingi, leo utasimama.
Naye alipoiona imani yao, alimwambia, e rafiki, umesamehewa dhambi zako.
Kumuona imani ya wale waliomleta, rafiki, umesamehewa dhambi yako. Nataka leo hii, kama hata ulali hadi usingizi, kila saa vitu vinagonga nyumba yako, leo hii tunavitoa hiyo vitu, hiyo vitu ya kugonga nyumba hivyo, twanga hiyo vitu kabisa, ungapiga hiyo vitu ya mabati, majini ya mapepo, piga hiyo hiyo inagonga kwa nyumba. Leo hii, leo inakamatwa, leo inaondolewa, leo inapigwa, leo inakanyagwa. Bomoa, piga huyo shetani. Ni nani huyu anenaye mambo ya kufuru? Ni nani huyu? Ni nani huyu anatenda kazi hii? Yesu mfalme wa amani anaposhuka mbele yako, deredesa mpai sudenza glory sai riposa glory leva satamai wana glory. Najua pepo lolote lile hapa lina wasiwasi linaondoka. Amen.
Amen.
Hata kama mtu alikuroga usiwe na wasiwasi, hiyo itaondoka, itaenda. Leo hii lepesi tulio na pepo lililokufunga liondoke liende. Shetani aliyokukatalia aondoka aende. Wale majini iliyokaa kwa nyumba yako kila saa, watu waliokufa wanakutokea usiku, yote hiyo inapigwa kwa jina la Yesu, haitasamehewa tena. Nataka nikwambie leo hii umefungwa, leo utafunguliwa. Leo wamesema huwezi songa, leo utasonga safari yako. Aliyosema hata watoto wako wataishi, watoto wako kuishi ndani. Vile waliopanda ndani vinaenda kuondoka leo hii. Utatoka hapa kama vimeondoka leo hii. Ndio majini ya kila usiku Bwana ataipiga. Use and time Lord. I poleza Lord leva sasa. Pa Yesu atafunja vitu.
Alimwambia yule mwenye kupooza na kuambia, ondoka, ujitwike kitanda chako ukaende zako nyumbani kwako.
Yes.
Mara hiyo akasimama mbele yao, akajitwika kile alichokilalia, akaenda zake nyumbani kwake, huku akimtukuza Mungu.
Yes. Alienda akimtukuza Mungu. Alibeba hiyo kitanda chake akaanza kwenda. Nataka nikwambie leo, mizigo waliokupa leo itaisha.
Amen.
Huyo anayekutangia ati pepo itakuwa ikikaa kwako, leo linaondoka linaenda.
Amen.
Hata hiyo Freemason waliosema ati kila saa wewe ndio utakuwa daktari wa mapepo, leo udaktari umekwisha. Sasa Yesu ndiye atasimama kwa nyumba hiyo. Daktari umekwisha, Yesu sasa ndiye atasimama.
Washika wote wakamta mambo ya
Ya ajabu. Today's and tones and glory still lands. Yale ameona mambo ya ajabu. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Iko kama ndoto lakini ni huduma. Hallelujah.
Hallelujah. Baada ya hayo akatoka akaona mtoza ushuru jina lake Lawi ameketi forodhani, akamwambia, nifuate.
Nifuate.
Akaacha vyote akaondoka akamfuata.
Akamfuata. Kila mtu aliwachana tu vyote tunafanya. Wewe wakikwambia nifuate utawacha vyote. Utawacha watoto wako nifuate. Tunapoona Yesu anapokaa ndani ya maisha yako. Nimekuambia wakati wa shule yote na Freemason, lakini nataka nikwambie yote tumeweka kwa mguu yetu. Ya Freemason yote tutachoma kwa moto. Maana wa ibilisi hawezi kaa kati yetu. Pepo yote, mashule imejaa Freemason hata makoleji, lakini ikija hapa leo itakula moto, kwa maana moto huko Yesu atamalizana naye.
Akamwona Lawi, na Lawi akamfanyia karamu kubwa nyumbani mwake.
Yes.
Palikuwa na mkutano mkuu wa watoza ushuru na watu wengineo waliokuwa wameketi chakulani pamoja nao.
Yaani leo akafanya karamu kubwa.
Karamu kubwa.
Yesu wa Nazareti amefanya kazi, anaenda kukula. Nataka nikwambie alifanya karamu. Yesu hakuwa na nafasi ya kula. Wale wanafunzi walikuwa wakule. Nakwambia leo hii shetani hatutakaa naye. Aliyofunga watoto wako hatutakaa naye. Aliyofanya kazi yako sifungulia hatutakaa naye. Tunamwambia lazima akuache upokee baraka yenye Mungu aliyokuandalia wewe.
Ikawa Mafarisayo na waandishi wao kumnung'unikia wanafunzi wake wakisema, mbona mnakula na kunywa pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Yesu akajibu akamwambia, yeye wenye afya hawana haja na tabibu.
Yaani wenye afya hawana haja na tabibu. Nataka nikwambie leo, Isapo risketa never pai total glory still lands and modern time boren see my honor glory. I boren see glory never sata my honor glory baba. Pa, nielewa vizuri sana. Ndio nimekuambia ukimwi itafanya itaponywa.
Hapana.
Maana mbona itafanya nini? Iko lakini itafanya
Hapana.
Yesu ataponya mpaka abadilishe damu yako akupe damu mpya. Yesu ni wa ajabu kuanzia dakika hii. Amen. Hallelujah. Na shida yako itaisha. Shida hiyo unaona ni kubwa kwako, leo ni ndogo kabisa.
Wenye afya hawana haja na tabibu, isipokuwa walio hawawezi.
Yes.
Si kuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu.
Wapate kutubu, wenye dhambi wapate kutubu. Hakuja kwenye afya. Nataka nikwambie Yesu unapomzungumzia huyu, yeye hakuja wenye afya, alikuja kwenye dhambi watubu. Nataka nikwambie uko hapa, dhambi yako tubu itaenda. Yesu atakupa haja ya moyo wako na baraka zako zimiminika kama mvua.
Nao wakawaambia wanafunzi wa Yohana hufunga mara nyingi na kuomba dua na kadhalika, wanafunzi wa Mafarisayo, lakini wanafunzi wako hula na kunywa.
Yes.
Lakini Yesu akawaambia, je, mwaweza kufanya wafungwe walioalikwa harusini akiwapo bwana harusi pamoja nao?
Yes.
Lakini siku zitakuja watakapoondolewa bwana harusi, ndipo watakapofunga siku ile.
Yaani wanafunzi wako hawafungi. Maandiko ilikuwa lazima watatua maneno ya Yesu. Kila kitu wanasema na wanakrosi mbele. Nataka nikuambie shetani hawezi cross mbele yetu.
Amen.
Tunamwambia hata kaa karibu na sisi. Na kama ataingia mtu atamtoka.
Hallelujah. Amen.
Kama wanakutumia radi itabadilisha ipige miti ama ipige kwake. Kama radi inapangwa kupiga ng'ombe zako itarudi kwa ule jamaa ipige ng'ombe zako. Kama amekutegea uanguke kwa njia, wewe utaanguka juu na yeye anaanguka chini. Hiyo ndio Yesu wa Nazareti sasa.
Akawaambia na methali, hakuna mtu akataye kiraka cha vazi jipya na kukitia katika vazi kuukuu.
Yes.
Na kama akitia, amelikata lile jipya, na kile kiraka cha vazi jipya halilingani na lile vazi kuukuu.
Yes.
Wala hakuna mtu atiaye divai mpya katika viriba vikuukuu, na vile viriba kama akitia ile divai mpya itavipasua vile viriba, na divai yenyewe itamwagika na viriba vitaharibika.
Yes. Vitaharibika.
Lakini divai mpya sharti kutiwa katika viriba vipya.
Vipya. Tunapoona utukufu wa Mungu unashuka katika mambo mapya. Amen. Ni kitu gani kitakushinda usitumikie miungu miwili?
Amen.
Tumikia Yesu Kristo peke yake. Amen.
Amen.
Niliwaambia mimi nashukuru Mungu kwa maana sitaki vitu vinaitwa anointing. Mimi najua anointing ni nguvu za ibilisi. Amen.
Amen.
Mafuta yote unapakanga watu hiyo ni ya pepo. Amen. Nikamwambia mwingine anaambiwa oga chumvi, si mwenyewe ununua uoge. Amen.
Amen.
Ati.
Nipe 2,000 na nakupea chumvi ya shilingi 50. Onako vile mko. Onako vile watu wanakubali kudanganywa. Amen.
Amen.
Wengine hufanyia miracle pete. Mimi sina pete. Umeona pete kwa mkono? Kama na ilizi iko ndani ya roho. Haleluya. Hiyo yote ni propaganda tu. Haleluya.
Wala hakuna anywaye divai ya kale akatamani divai mpya, kwa kuwa asema ile ya kale ndiyo iliyo njema.
Ndiyo njema iliyo kale nilikuwa.
Iliyo njema.
Ambia jirani yake niliyekuwa ya kale nilikuwa.
Njema.
Nataka nikwambie leo hii, Bwana anaposhuka mbele yako, magonjwa itaenda. Wachawi watakuondoka. Wale wanasema utabarikiwa, baraka zako zitakuja leo. Yule aliyosema ati wewe utakuwa na kitu leo, utakuwa na kitu chako. Uliohangaishwa maisha yako, mahangaiko yanakwisha leo hii. Kwa maana Yesu wa Nazareti anashuka kwa ajili ya kubomoa milima iliyo ndani yako. Hata kama umewekea kilima mbele, hiyo kilima kinaenda kutoka. Hata kama ni jembe inaenda kuvunjwa. Hata kama ni shoka, Bwana ataenda kutenda makuu. Amen. Nataka nikwambie leo hii, mna masikio ya kusikia maneno Roho anaambia makanisa. Aliye na masikio na asikie hiyo.
Wale wote walio na shida, njoo mbele, njoo mahali hapo, njoo kwa imani na utabaki vile. Yesu yuko hapa kwako.
Inua mikono useme ni Bwana. Piga mapepo bila msamaha. Usizungumzie pepo leo. Wala wewe ni Baba, wewe ni baba yangu wewe. Yeah! Nimetaja ukimwi kwa maana uliniambia utaponya yote.
Yesu
Nimetaja magonjwa yote na watu wote kazi zao.
ndiye Bwana,
Wengine masomo yao inakuwa kama pepo.
ndiye Bwana.
Isetetetete. Hiyo majini piga.
Piga hiyo kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu,
Hiyo jini twanga hiyo jini. Hiyo jini piga.
jina la Yesu,
Nguvu za majini twanga majini leo.
kwa jina la Yesu,
Nguvu za wachawi na waganga piga.
jina la Yesu,
Yeah! Yeah! Watu kutumia watoto wako mitego.
jina la Yesu,
Nataka mitego ya kutumia watoto wako leo.
jina la Yesu, jina la Yesu,
Wanataka watoto wako wakufe leo. Kuna watoto wametumia mitego mingi. Watoto wametumia kifo na mauti. Watoto wametumia vifo. Hiyo vifo ibomoa watoto wako. Komoa watoto wako sasa. Komoa watoto wako. Komoa watoto wako sasa. Komoa watoto wako. Komoa. Komoa watoto wako. Komoa watoto wako. Piga shetani. Piga ibilisi. Piga huyo. Piga huyo shetani. Piga huyo. Piga huyo ibilisi. Piga. Piga kwa jina la Yesu. Kila kitu ilifungiwa. Kila sama pepo. Napiga hiyo mapepo. Napiga hiyo mapepo. Napiga hiyo mapepo. Ambayo wazovu piga. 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 Wengine wanaenda kwa mashamba yenu. Wanaingia na uchawi wao. Nataka uchawi urudi huko mara moja. Mtego waliokutegea kwa shamba. Rejesha kwa acha upanga huo. Piga huyo moto. Piga. Piga huyo. Piga huyo shetani. Piga huyo ibilisi. Piga. Piga Yesu. Bwana huyo. Wamefungwa. Wamefungiwa na watu wengine. Wachawi wamekataa. Mimi nakataa leo. Wachawi lazima waache watoto wenu. Lazima waache ndoa zenu. Lazima waache ndoa zenu. Watu ya ukoo. Huyo shetani. Piga huyo ibilisi. Piga huyo. Piga huyo ibilisi. Mateso. Maisha yao ni mateso. Toa mateso Yesu, toa mateso. Toa mateso. Toa mateso.
Kituo chake.
Yesu.
Nataka leo hii pepo linakujaga kwako.
Amen. Yesu.
Leo tunalisukuma mbali sana.
Kwa jina la Yesu.
Unaliambia liondoke ndani ya maisha yako.
Kwa jina la Yesu.
Liondoke ndani ya maisha yako.
Kwa jina la Yesu.
Toa vitu vyote vinavyofanya.
Bwana.
Toa vitu vya ukoo, piga hiyo vitu.
Piga kwa jina la Yesu.
Piga hiyo.
Piga.
Piga hiyo shetani.
Piga Yesu.
Piga.
Piga Yesu.
Piga hiyo shetani.
Piga kwa jina la Yesu.
Yeye.
Kwa jina la Yesu.
Rua.
Kwa jina la Yesu.
Yeye.
Kwa jina la Yesu.
Piga.
Piga kwa jina la Yesu.
Hizo nyoka, chinja hizo nyoka.
Chinja kwa jina la Yesu.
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 Nyoka za ukoo chinja.
Chinja kwa jina la Yesu.
Chinja nyoka hizo.
Chinja kwa jina la Yesu. Chinja.
Babayo.
Baba Yesu.
Babayo.
Yesu.
Babayo. Mateso kuanzia leo na kufungua watu, hata kama amefungiwa watu, hiyo mateso lazima tuitoe.
Amina. Yesu. Amina. Kwa jina la Yesu.
Mateso hiyo, piga hiyo mateso, hiyo pepo chinja,
Piga kwa jina la Yesu. Chinja kwa jina la Yesu.
chinja hiyo pepo ya kusumbua hiyo, chinja hiyo pepo,
Chinja kwa jina la Yesu. Chinja kwa jina la Yesu.
piga, piga,
Piga kwa jina la Yesu.
piga,
Piga kwa jina la Yesu.
piga hiyo pepo, chinja hiyo, piga hiyo ibilisi, piga,
Piga Bwana. Chinja Yesu. Chinja Bwana. Piga Yesu.
piga hiyo shetani, piga kwa jina la Yesu, piga
Piga Bwana. Piga Yesu. Piga Bwana.
vitu vya ukoo, watu waliokupangia mikutano ya kishetani, mikutano ya kishetani, nataka uitoe leo hii.
Yesu. Bwana. Yesu. Baba. Kwa jina la Yesu.
Mateso yako ikwishe leo.
Yesu. Baba.
Una mateso mengi, hiyo mateso ishe.
Yesu. Baba.
Mateso ndiyo hiyo.
Yesu.
Ukoo wenu, ukoo mahali uliolewa, wote wanakufuata wewe.
Baba. Yesu. Baba.
Nataka leo hii hiyo nguo waliokuvalisha, toa hiyo nguo, toa hiyo nguo waliokuvalisha hiyo, piga hiyo nguo, piga hiyo nguo hiyo ndani, piga hiyo nguo Bwana, piga hiyo nguo Yesu, piga hiyo shetani, piga hiyo ibilisi, piga hiyo shetani, piga hiyo shetani, piga hiyo shetani, piga ukoo hiyo, piga hiyo chui, hiyo chui ya shetani, iende, piga hiyo chui, piga hiyo, piga hiyo chui, ni twanga, twanga hiyo chui, twanga hiyo ukoo, piga rarua, rarua hiyo, rarua kwa jina la Yesu, rarua.
Baba. Yesu. Toa. Yesu. Piga Bwana. Piga Yesu. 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 Piga Bwana. Yesu. Piga Bwana. Piga. Piga Bwana. Piga Bwana. Yesu. Piga Bwana. Bwana. Yesu. Bwana. Bwana. Yesu. Bwana. Yesu.
Ishara, ishara balance.
Baba. Yesu.
Yeah.
Bwana.
Yeah.
Yesu.
Wewe ni Mungu.
Bwana.
Yoyote anatafuta mtu wa Mungu, mizigo yake itamrudia.
Yesu. Baba.
Ule anatafuta mtu wa Mungu, leo tunamfanyisha kama tunampea kofia, kule moto, kule moto, kule moto wa Yesu, kule moto wa Yesu, kule moto, pamoja, pamoja, iishi ichana.
Yesu. Kwa jina la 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 Yesu. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Baba. Baba. Amen.
Wewe ni Mungu.
Yesu.
Watoto wako wanapopangwa, mwingine anatokea mbele, wanawavuruga watoto, wanafanya hata una amani, hata kwa boma una amani.
Bwana. Yesu. Bwana. Yesu. Baba.
Mimi nasema leo hii, mwenye anavuruganga amani kwako, kama anakutumianga mapepo, itoke kwako irudi huko, itoke huko irudi huko, toka huko irudi huko, toka hapa irudi huko, leo irudi huko, irudi huko leo, irudi huko Bwana, irudi huko mapepo, piga wewe shetani, piga wewe ibilisi, piga, piga hiyo,
Yesu. Bwana. Yesu. Kwa jina la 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 Yesu. Piga. Piga Yesu. Piga Bwana. Piga Yesu.
Kila kitu.
Fagia Bwana.
Fagia.
Fagia Yesu.
Fagia kila kitu.
Fagia Bwana.
Fagia kila kitu.
Fagia Yesu.
Fagia kila kitu.
Fagia Bwana.
Fagia kila kitu.
Fagia Yesu.
Fagia leo hii.
Fagia Bwana.
Fagia kanisa leo.
Fagia Yesu.
Fagia mapepo hiyo.
Fagia Bwana.
Twanga hiyo mapepo.
Bwana.
Ng'oa hiyo mapepo.
Yesu.
Watu wa kukaa Bwana na nguvu zinawaishia.
Bwana. Yesu.
Nguvu kuisha kwa mtu, piga.
Piga kwa jina la Yesu.
Mtu anapokaa nguvu zinamuishia, kemea hiyo pepo.
Kemea kwa jina la Yesu.
Madai ya mapepo, madai ya ukoo, madai ya ukoo na nyoka iliyo na fia la zamani, ile nyoka zile mbaya, yaani nyoka zilizokufa.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. O Bwana. O Yesu. O Bwana.
Chinja hiyo pepo, chinja hiyo madai ya nyoka, chinja madai ya nyoka hiyo, chinja hiyo,
Chinja kwa jina la Yesu. Chinja kwa jina la Yesu. Chinja kwa jina la Yesu. Chinja Bwana.
twanga huyo ibilisi, piga huyo shetani.
Twanga Yesu. Piga Bwana.
Egede sadana tole msila harogenza glari bisenda tole nenza glari robenza talaba talaba kurubenza glory gima enza glory. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu.
O Bwana. O Yesu.
Baba, napoona tumbo, tumbo inaonekana Bwana, yaka hii inauma, yaka kidogo imewacha kichwa namna hiyo.
Baba. Yesu. Baba. Yesu. Baba.
Hiyo vyote ni nguvu za shetani, hizo zote ni nguvu za shetani, hizo zote ni nguvu za shetani.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Nguvu za shetani leo zinapigwa.
Kwa jina la Yesu.
Hiyo nguvu kukuishia, piga hiyo pepo,
Piga kwa jina la Yesu.
piga hiyo shetani.
Piga kwa jina la Yesu.
Hiyo misamba twanga,
Twanga kwa jina la Yesu.
twanga hiyo misamba.
Twanga kwa jina la Yesu.
Watu wa zamani, piga
Piga kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, piga hiyo
Piga kwa jina la Yesu.
Baba, ukimwi hiyo na kichwa kuuma watu, nasema ukimwi huo Bwana, mkono wa Bwana umeinuliwa juu kwa ajili ya ukimwi kuvunja makaburi.
O Bwana. Yesu. O Bwana. Yesu. Bwana.
Hiyo makaburi wazi hiyo inafunikwa, hiyo makaburi wazi inafunikwa leo.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kama walikuweka kwa makaburi, piga hiyo kaburi.
Piga kwa jina la Yesu.
Kama wanaweka watoto wako kansa katika kichwa ili malaika akufe, ili waseme ni nini, huyo ni shetani, huyo ni shetani.
Kwa jina la Yesu. Baba.
Piga huyo shetani vizuri.
Piga kwa jina la Yesu.
Kiboko, nyorosha huyo ibilisi, nyorosha huyo shetani, piga huyo shetani, piga huyo
Nyorosha kwa jina la Yesu. Nyorosha kwa jina la Yesu. Piga Bwana. Piga Yesu.
moyo
Ng'oa kwa jina la Yesu. Ng'oa kwa jina la Yesu.
aropesa kilimana dolololose aidolololose pala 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 kimwelelo sondendendelanzela ebose ebose kabonono pala ibiribo sore dinesa glory baba glory. Wewe ni Mungu, wachilia mfuyo, wachilia mfuyo, inyeshe watu kuanzia dakika hii, mapepo piga,
O Bwana. Achilia Yesu. Achilia Yesu. Bwana. Yesu. Piga kwa jina la Yesu.
wachawi twanga,
Twanga kwa jina la Yesu.
maneno ya waandishi na Mafarisayo piga,
Piga kwa jina la Yesu.
edoko sangala borenento bolenza apango kimenza disto parama inose basata glory baba pa nasema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Asante Bwana.
Baba, utukufu ikurudie mbinguni na mapenzi yako itimie. Bye.
Ubarikiwe.
Vya zamani wale watu walikuwa wanaoa bibi wengi, umaskini, watu waliokuwa wapangi, watu waliokunywa pombe siku zote. Kunja mazibao ya Borisa mate liba power vile leba sata, wale watu walikuwa na mafanikio. Kunja hiyo leba sata, vizuizi mkononi hakuna mkitu. Hapa masomo inaposoma watu waliosoma baba wasipopata kazi. Kunja hiyo mazibao aibisa maiki ni leba pololo aipololo desa ntenda glory baba. Kunja hiyo mazibao agiribo korede sapo ridinesa itunenza gilari. Kunja hiyo mazibao agurimo agurimo kilimanja gilari. Kunja hiyo mazibao yogo jomba ya wakoo ukoo ya wajomba. Kunja hiyo mazibao damu ya msangasi walikuwa katika ukoo wao watu wasioa na kuolewa. Kunja hiyo mazibao Wahuni, vunja hiyo madhabahu ya usherati, watu walikuwa washerati wakuoa mabibi wengi, vunja hiyo madhabahu eboseka arenenza hagonde sambara nsereba, vunja hiyo madhabahu aibibibi suburu sangayo benson tamo, vunja hiyo madhabahu isigilima sokoko anganga kibibisende, vunja hiyo madhabahu na kutakuwa kitu kwa mkono Bwana, hata chochote kinapotokea mkononi mwako mpe nguvu. Kalanga baronde sembote, watu waliokaa kwa boma bila kupata kazi, vunja hiyo madhabahu. Aiburesete iglode leva saka ibo shakadi leva power I made leva sijinenza gleo para girenzi para girenzi kurinlenza gleo. Ba wewe ni Mungu, aba mrudishie nguvu, umrudishie kazi, umpe mwili mpya katika maisha yake. Milango ya Yesu ndiye ilikuwa watu wa wachawi wa zamani isimfuate. Bye. Ya mtu anaitwa Nyanse baba mkudogo iye. Vunja madhabahu ya watu waliokatalia Baba katika maisha yao ili wasiwe na kitu kwa mkono. Vunja hiyo madhabahu aridisa kata more densa glory. Vunja ya nyanje Baba walipomharibu watu kutokuolewa, watu kuolewa na kuoa. Vunja hiyo madhabahu, vunja hiyo madhabahu watu waliolewa Bwana. Vunja hiyo madhabahu ya miungu ya ukoo. Vunja hiyo madhabahu ya watu wa kutokuolewa, kutokutokeza na mali walio. Vunja hiyo madhabahu. Yeah! Vunja hiyo madhabahu nyoka za ukoo. Vunja hiyo madhabahu za ukoo, nyoka hizo. Vunja madhabahu zilikuwa za manyanya hizo. Vunja hiyo madhabahu inafanya wengine hata waolewi wala wengine wakae maisha mazuri. Vunja hiyo madhabahu wale watu walikuwa wabaya Bwana, walikuwa washerati wanapo wakae pamoja. Vunja madhabahu miungu na wachawi, watu wa kuroga watu na kuua. Vunja madhabahu nyoka, nyoka kubwa ya manyanya hiyo, vitu vya kale, madai ya ukoo, madai ya mashetani. Vunja hiyo madhabahu ikia tuporens. Ng'oa hiyo nyoka, nyoka kufungia watu njia. Ng'oa hiyo nyoka. Nyoka hiyo inafungia watu njia. Hiyo nyoka ni mbaya sana, ikisimama mbele ya mtu hawezi pata hata baraka. Hiyo ni nyoka mbaya sana hiyo. Hiyo nyoka mbaya kabisa. Nyoka hiyo piga, piga hiyo nyoka mwenyewe. Twanga hiyo nyoka inaharibia hata mwingine kuoa. Hata kuolewa. Huyu imesimama mbele yako. Vunja hiyo madhabahu, piga hiyo nyoka. Vunja madhabahu. Nyoka hiyo. Toa hiyo nyoka. Piga hiyo manyoo hiyo. Piga hiyo madhabahu ya nyoka kisingiti kiliokaa katika boma. Watu hawawezi fanikiwa. Wajukuu wanakaa bila chochote kwa ajili ya nyoka. Hii inalamba macho yao. Vunja hiyo nyoka. Inalamba macho. Hiyo hiyo. Inalamba macho yao. Vunja hiyo madhabahu. Nyoka kulamba macho hiyo, vunja. Vunja hiyo itoke kwa macho yao. Vunja hiyo madhabahu. Inakaa kwa masikio kusikia ni ngumu. Vunja hiyo madhabahu. Ibanjiria paji. Vunja hiyo madhabahu. Ibaraka izogolo. Vunja hiyo madhabahu iliyokatalia Bwana. Hata watoto wao hawana mafanikio. Wanapokuwa na watoto, watoto ni tabu tu. Hiyo kitu leo hii tunavunja madhabahu. Vunja hiyo madhabahu. Vunja hiyo madhabahu. Vunja hiyo madhabahu. Ibaso karanda. Vunja hiyo madhabahu. Siginemo harabonde. Vunja hiyo madhabahu. Majini iliyoko watu waliofuga majini. Vunja hiyo madhabahu. Hiyo majini ni ya nani? Vunja hiyo madhabahu ya majini. Vunja madhabahu ya majini hiyo. Vunja mtu aliyeota majini kwa boma yao hiyo. Vunja hiyo madhabahu. Hiyo leta miungu Bosa vidole na masaka. Pa! Mwili mpya kuanza sasa. Baba, wachilia mwili huo. Wachilia hiyo mwili mama. Wachilie kuanzia sasa. Uachilie. Wewe ni Yesu. Wewe ni Yesu. Hiyo nyoka umeichukua mbali. Hiyo jini umeichukua mbali. Maisha ya amani. Mpaka boma iwe na amani. Chukua hivi vitu yote. Vitu yote sana. Piga kabisa. Mpaka hata ionekane mbele yako. Vunja hata isionekane na watoto wako. Vunja madhabahu hiyo ili amani ipatikane kila wakati. Vunja hiyo madhabahu. Eseze, eseze, kama ngano. Vunja hiyo madhabahu. Ibe, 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 kapondo, do, do, do. Vunja hiyo madhabahu. Pia, pia, pia. Endelea, endelea. Wow. Kwanza leo mpe mwili mpya, watoto wake wapya, baraka zake mpya katika maisha yake. Utaanzia leo hii, tunataka baraka zake. Roho wa Mungu afungue kila njia katika maisha yake. Mkono wa Bwana umpe, umpe nguvu, Baba asiwe na udhaifu. Bye. Baba katika maisha yake, katika jamii wala mama wote, kuolewa ni ngumu, kuzaa hapa na pale. Vunja hiyo madhabahu ya kutokukaa mahali alafu mtu atulie. Vunja hiyo madhabahu. Erese, erese, kaboro zende. Vunja hiyo madhabahu ya watu kutokuolewa alafu wakae mahali watulie. Vunja hiyo madhabahu. Eketeke, eketeke. Vunja eketeke huyo. Vunja eketeke huyo ndiye anafanyanga wasiolewe. Vunja hiyo madhabahu. Piga hiyo madhabahu. Vunja hiyo madhabahu. Eketeke kama hori nipe. Vunja hiyo madhabahu. Kutokuolewa. Vunja madhabahu. Hata kupata mtu kuoa hapa. Vunja hiyo madhabahu ya kufanya maisha.
Endelee kuwa hivyo Baba, masibao imstop na aanze Baba anapoolewa atulie mahali pamoja. Jina langu na Apostle Stefano Kristo wa Mungu. Siku ya leo tulikuwa Namulungu na tulisoma kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 5. Ili Yesu alipookoa watu akawaweka panapo nafasi, wale walikuwa wakawacha vitu vyao vyote wakamfuata. Mtu yeyote anapofuata Yesu atapata uponyaji. Tuombe. Baba aliyejaa neema kuliko naweza, Baba, neema yako inatosha, kwa maana wewe ni Mungu. Kila jambo nakabidhi mkono mwa Yesu. Kila mmoja anapokuwa mtazamaji na mkono wa Bwana unaponyoshwa, basi unaponywa. Kwa maana Yesu aliwafungua wale walio wamelala chini, akawasamehe wakaponywa. Hiyo giza Baba kemea my honor glory is only a pile. Kuanzia leo nashukuru Mungu kwa maana Baba, watazamaji, kila mmoja anapogusa neno hili Yesu akamponye. Ninashukuru Mungu napowaombea kwa jina la Yesu nimeomba.